Kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Kesheni, kesheni basi, kwa maana hamjui siku ile atakapokuja Mwana wa Mungu. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Lakini jueni kwamba kama mwenye nyumba angalijua saa ile ajapo mwizi angalikesha sana. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala. Angalieni, kesheni na kujiweka tayari, asije Bwana akawakuta mmelala.
Tumsifu Yesu Kristu. Mpendwa mtazamaji, karibu katika fundisho letu la kuhusu toharani. Kama tunavyofahamu, Mama Kanisa mwezi wa 11 hasa tarehe 2 inakuwa ni kipindi ambacho kanisa au Mama Kanisa anatukumbusha kuweza kuwaombea ndugu zetu ambao wako toharani. Kanisa linaamini kwamba katika wakati wa mwisho wa mwanadamu kuna sehemu tatu ambazo baada ya kufa anakwenda. Aidha anapokufa pale ndio inakuwa ni hukumu yake. Anapokufa pale anahukumiwa. Kuna hukumu za aina mbili, kuna hukumu ya individual, yani ya mmoja, lakini kuna hukumu ya wote, aliposema Kristo atakapokuja kwa hukumu wazima na wafu wa utukufu. Lakini hukumu ambayo tunaipitia wengi au wengi wameshaipitia wenzetu ambao wameshatutangulia katika mbele ya haki ni wanapokufa. Wanapokufa kuna vitu vitatu ambavyo mtu anapohukumiwa kutokana na mastahili na maisha aliyoishi, aidha anaweza kwenda mbinguni moja kwa moja, aidha anaweza kwenda toharani kwenye utakaso, purification tunasema, au anaweza akaenda jehanamu. Jehanamu ni kwamba anakuwa amepotea kabisa, anakuwa nje ya kiungo cha Kristo, yani nje ya ushirika wa Kristo. Na tunazungumza kwamba kanisa limegawanyika sehemu tatu, kwamba kuna kanisa la sisi wasafiri ambao bado tuko duniani, ambao tunahangaika katika utakatifu, tunahangaika katika kufika katika makao ya utukufu. Lakini kuna kanisa la wanaoteseka, kanisa linaloteseka ambao ni marehemu toharani ambao tunazungumzia leo na ambao tunawaombea sisi. Lakini kuna kanisa la washindi. Kanisa la washindi ni watakatifu ambao tarehe 1 inakuwa ni siku ya watakatifu ambao tunawakumbuka kwa namna ya pekee, kwa sababu watakatifu ni walimu. Mtu yote anapokuwa mtakatifu ni mwalimu, kwa sababu anakuwa amemreflect Kristo inavyotakiwa. Na ndivyo kila mmoja wetu anatakiwa kuwa mtakatifu, maana yake anatakiwa kuwa mwalimu. Kwa sababu Yesu anasema nendeni mkawabatize watu mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Kwa sisi tuliobatizwa tuna wajibu wa kumtangaza Kristo kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo katika siku ya leo nitazungumzia kuhusu toharani. Na toharani ni fundisho ambalo kanisa linatufundisha kwamba katika maisha yetu ni kwamba tunapoishi tunakuwa sisi ni wadhambi, tunaanguka, lakini tumepewa sakramenti ya kitubio. Na Yesu anatuambia kwamba kuweni wakamilifu kama Baba yenu wa mbinguni alivyo mkamilifu. Ni wazi kwamba kuna wengine wanafanikiwa ambao wamekuwa watakatifu, lakini wengine tunashindwa. Lakini tunapopata maisha ya watakatifu au tunapomuomba Mungu anatusaidia. Na labda nikufundishe kwamba kitu kimoja, kwamba katika maisha yetu unapo dhambi inakuwa ina matokeo mawili, ina matokeo ya kudumu na ina matokeo ya muda. Matokeo ya kudumu ni mtu anapotea, anakwenda jehanamu. Permanent, tunasema permanent punishment, yani hukumu ya mwisho, yani hukumu ya mwisho kabisa, permanent punishment, kwamba anapotea. Lakini temporal punishment ni kwamba anapoteza neema ya utakaso na anapoteza utukufu wa Mungu. Lakini Kristo ametuachia sakramenti ya kitubio. Katika sakramenti ya kitubio tunapotenda dhambi, hata dhambi ya mauti, tunamrudisha Kristo ndani yetu. Lakini kuna kitu kimoja ni kwamba unapotenda dhambi ni kweli unasamehewa, lakini dhambi inaacha doa. Lile doa linaondolewa aidha kwa kitubio au malipizi utakayoyafanya, aidha kwa ulimwengu huu. Kama utashindwa kufanya kwa ulimwengu huu, ina maana katika ulimwengu ujao, ambao ndio hao ndugu zetu marehemu wako toharani wanafanya malipizi yao. Kwa ufupi, wanatakaswa ili waweze, kwa sababu mbinguni tunaambiwa kwamba akiingii kitu kilicho najisi, mbinguni vinaingia vitu vilivyo safi vitakatifu. Na kuna kwa mfano katika Biblia tunapata maelekezo haya allegorically, yani allegorically kwamba sio direct kama kwamba literally word to word. Ni kweli ukiangalia katika Biblia hutapata neno toharani, ukiangalia ukurasa wa kwanza mpaka wa mwisho, lakini allegorically limeelezwa kwamba situation hiyo ya utakaso. Kwa mfano ukiangalia kitabu cha wa Makabayo sura ya wa Makabayo wa pili sura 12 mstari wa 42 hadi 46, ambao unaona Yuda Maccabees alikwenda akawaona wale watu walikuwa wamevaa shanga kama hirizi, unaweza kusema hirizi. Kwa hiyo akawaombea msamaha na akatolea sadaka kwa ajili yao. Lakini vile vile ukienda katika kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto, tukienda katika waraka wa Mtume Paulo kwa Korinto sura ya kwanza mstari wa 3 hadi katika mstari wa 15, kusoma pale katika Biblia yako, Paulo anasema kwamba kazi ya mtu ikiteketea atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa, lakini kama kwa moto. Hiyo unaipata katika Wakorinto wa kwanza sura 3 mstari wa 15. Paulo anazungumzia hapa, kwa lugha nyingine anazungumzia toharani, kwamba ile kazi itakapopotea, hasara itakapopotea, itateketea, atapata hasara, ila yeye mwenyewe ataokolewa. Paulo anasema ataokolewa kwa moto, akiwa anazungumza kwamba kwa moto si moto ambao unauona, lakini kwa kutakaswa, ambapo anazungumzia toharani. Lakini leo nataka kuzungumzia mfano ambao Yesu alitoa mwenyewe, kwa sababu wakati mwingine tunapata changamoto asasi wa Katoliki kwamba hayo ni maneno ya Paulo au ni mitume. Je, Yesu amezungumzaje kuhusu toharani? Kuna fundisho ambalo Yesu amelizungumza direct ambalo linahusu toharani? Jibu ni ndio. Tutaangalia katika, tutaipata katika, tutaenda taratibu tuweze kuona ambapo Yesu amezungumzia situation hizo tatu. Eschatological option. Tunapozungumzia eschatological options ni option tatu ambazo tunakuwa nazo baada ya kufa. Aidha tunakwenda mbinguni au tunakwenda toharani au tunakwenda jehanamu. Tusoma katika Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 35 hadi wa 46, unaona kwamba Yesu anazungumzia kwamba lazima tuwe vigilant. Yani katika maisha yetu Yesu anatuambia Mungu ametupa ignorant, hajatupa muda, hatujui muda ambao tutakufa. Kwa hiyo wakati wowote Mungu anaweza kukuita. Kwa hiyo Yesu anatuambia tuwe tayari. Tuwe tayari maana yake nini? Tuwe tayari katika kuishi katika neema ya utakaso. Neema ya utakaso maana yake ni kwamba tunapotenda dhambi tuhakikishe tumeungama zile dhambi, tuhakikishe kwamba muda wote tuko tunaishi na neema ya Mungu. Neema ya Mungu inaondolewa tunapoishi ndani ya dhambi, kwa sababu unapoishi ndani ya dhambi unakuwa chini ya shetani. Kwa hiyo kwa mfano Yesu anatuambia hapa katika Injili ya Luka sura ya 12 mstari wa 35 hadi wa 46, anasema muwe tayari mmejifunga mkanda kiunoni na taa zenu ziwe zinawaka, muwe kama watumishi wanaomngojea bwana wao arudi kutoka harusini, ili wamfungulie mara atakapobisha. Heri yao watumishi wale ambao bwana wao atakaporudi atawakuta wanakesha. Nawaambia hakika huyo bwana atajifunga mkanda kiunoni, atawaketisha mezani na kuwahudumia. Hata kama atarudi usiku wa manane au alfajiri na kuwakuta wanakesha, heri yao watumishi hao. Jueni kwamba kama mwenye nyumba angejua saa ambayo mwivi atakuja, angekesha, wala angeacha nyumba yake ivunjwe. Nanyi kadhalika muwe tayari, maana mwana wa Adamu atakuja saa msiyoitazamia. Mwisho wa kunukuu. Kwa hiyo unaona kwamba, lakini tunaona Petro anamuuliza Yesu. Petro anamwambia, je, Bwana, mfano huu ni kwa ajili yetu au unazungumza kwa ajili ya watu wengine? Na Petro ni ambayo Kristo amelijenga kanisa, kwa sababu mara nyingi tunapata kwamba tunaambiwa Katoliki, mnasema Yesu amejenga kanisa, Yesu hakujenga kanisa, kanisa liko alijenga. Lakini Ni wazi kabisa kwamba Yesu alimwambia Petro kwamba wewe ni Petro na juu ya mwamba nitalijenga kanisa langu. Ukisoma katika Injili ya Mathayo sura 16 mstari wa 18 utaona maneno hayo. Wakati Yesu amemkabidhi Petro funguo za kanisa, anamwambia kwamba wewe ndiye Petro na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Na tumesema kanisa la Kristo limegawanyika sehemu tatu, ambapo ni sisi tuliopo duniani, wale wanaoteseka na wale ambao wako kwa Baba. Kwa hiyo tunakuja Yesu, ukisoma mbele pale Yesu anazungumzia eschatological situation, options, positions, yani anazungumzia sehemu tatu ambazo mtu anapokufa anazikuta, lakini amelizungumza categorically, nitaielezea. Amezungumza categorically, hakuzungumza literally, yani hakuonyesha kwamba hapa anazungumzia mbinguni, hapa anazungumzia nini. Hebu tusome hii parable ya Kristo, tusome mfano wa Kristo aliotoa, alafu nitaeleza ni ambavyo tutaona allegorically ambavyo unatuelezea hizo hatua tatu au situation tatu ya mbinguni, toharani na jehanamu. Ukisoma pale anasema Petro akamwambia, Bwana, mfano huu ni kwa ajili yetu tu au ni kwa ajili ya watu wote? Bwana akajibu, ni nani basi aliye mtumishi mwaminifu na mwenye busara ambaye bwana wake atamweka juu ya watumishi wake ili awape chakula wakati ufaao? Heri mtumishi yule ikiwa bwana wake atakaporudi atamkuta akifanya hivyo. Hakika atampa madaraka juu ya mali yake yote. Lakini kama mtumishi huyo akijisemea moyoni, bwana wangu amekawia sana kurudi, kisha akaanza kuwapiga watumishi wenzake wa kiume au wa kike, na kula, kunywa na kulewa, bwana wake atarudi siku asiyoitazamia na saa asiyojua, atamwadhibu mtumishi yule vibaya na kumweka fungu moja na wasioamini. Mtumishi ambaye anajua matakwa ya bwana wake lakini hajiweki tayari kufanya anavyotakiwa atapigwa sana. Lakini yule afanyaye yanayostahili adhabu bila kujua atapigwa kidogo. Alipewa vingi atadaiwa vingi, alipewa vingi zaidi atadaiwa vingi zaidi. Mwisho wa kunukuu. Sasa hapa ukiangalia katika hii parable, yani hii mfano aliotoa Yesu, kuna watumishi wako wanne. Kuna watumishi wangapi? Wanne. Mtumishi wa kwanza tutamuona katika mstari wa 43. Angalia ule mstari wa 43. Huyu tunampa kategori kwamba huyu ni mtakatifu. Yaani ni wale watakatifu wanakwenda katika namba katika aya ya 43. Ukisoma aya ya 43 vizuri pale, aya ya 43 anasema heri mtumishi huyo ikiwa bwana wake atakaporudi atamkuta akifanya hivyo. Hakika atampa madaraka juu ya mali yake yote. Kwa maana nyingine anazungumza kwamba ule mtumishi wa kwanza ambaye atamkuta, mtumishi wa kwanza wako wanne, mtumishi wa kwanza bwana ni yule ambaye Mungu amempa vipaji, anavitumia vipaji vyake vizuri, anasaidia watu, anawaombea watu, anamtumikia Mungu vizuri, anaishi katika neema ya utakaso. Maana yake kwamba anapoanguka dhambini anahakikisha ametubu, anafanya toba ya kweli katika makosa yake. Ni mtu ambaye anaishi katika uaminifu, ni mtu ambaye unasema kwamba anatenda yale yaliyo mema, yale yaliyo mema. Ni mtu ambaye unaona kwamba anawasaidia watu. Huyu bwana wake atakapomkuta, kwa lugha nyingine, atakapokufa ni kwamba atapewa tuzo. Tunaona kwamba hapa Yesu anaandika katika, ukiangalia katika Injili ya Luka, anasema kwamba atakaporudi akifanya hivyo, yaani akimkuta kwamba anawajibika, anasali vizuri, anatoa sadaka, anampenda Mungu. Kwa hiyo Mungu atakapokufa huyu katika hali ya utakaso, katika hali ya neema, Mungu atamreward. Ina maana atampa nini? Anasema atampa madaraka juu ya mali yake yote. Kwa lugha nyingine atampa ufalme wa mbinguni. Kusema kumpa madaraka hiyo katika lugha metaphorically tunasema allegorically kwamba atampa tuzo ya milele. Lakini kuna mtumishi wa pili. Nimesema kuna mtumishi wa pili. Huyu mtumishi wa pili huyu tunampata katika aya ya 45. Soma vizuri aya ya 45. Ngoja tutairudia aya ya 45. Anasema lakini kama kuna mtumishi huyo lakini kama mtumishi huyo akijisemea moyoni, bwana wangu amekawia sana kurudi, kisha akaanza kuwapiga watumishi wenzake Wa kiume au wa kike, na kula na kunywa na kulewa. Bwana wake atakaporudi siku asiyoitazamia na saa asiyojua, atamwadhibu mtumishi huyo vibaya. Unaona, atamwadhibu mtumishi huyo vibaya. Anakwenda mbali zaidi, anamwambia kwamba na kumweka fungu moja na wasioamini. Sasa hapa ni kwamba huyu ni, kwa lugha nyingine ni tafsiri yake ni kwamba ni sisi au mtu ambaye anaishi katika hali ya dhambi, hajajitayarisha, lakini mbaya zaidi anawatendea wenzake ubaya. Anatenda dhambi, anatendea wenzake ubaya, anawapiga. Kuwapiga ni maana yake ni kwamba sio lazima wapige fimbo, lakini ni kwamba ni mtu ambaye si mwema kwa wenzake, kwa sababu Injili ya Kristo inataka tuwe wema, na Yesu anasema kwamba tendo lolote unalolifanya kwa mtu unalifanya kwake. Unaona, anasema yoyote utakayotenda katika wadogo wao umenitendea mimi. Kwa hiyo mtumishi huyu anawaadhibu au anawadharau au anawanyanyasa, au anafanya mambo yasiyofaa, basi anakuwa anatenda dhambi, anatenda dhambi. Kwa hiyo kama anatenda dhambi kwa kuwauzi, kwa kuwadhulumu wenzake, kwa kuwanyanyasa wenzake, inaweza kuwa kuwanyanyasa kijinsia, kingono na whatever unavyoweza kujua. Kwa hiyo huyu anakuwa, lakini mbaya zaidi mtumishi huyu hajajiandaa. Hajajiandaa maana yake nini? Anaishi katika hali ya dhambi. Yaani kwake sakramenti ya kitubio anaisikia tu kwenye majira au anaangalia tu kwenye site mira. Hana moyo wa toba. Kwa hiyo huyu maisha yake anayoishi ni kwamba anajikuta anakufa bila ya kutubu, kwamba yuko anaishi katika mwenendo mbaya, katika dhambi ya mauti. Kwa hiyo dhambi ya mauti inamkuta hajaungama, hajajitayarisha. Kwa hiyo mtumishi huyu ni kwamba bwana wake atakapomkuta atamwadhibu. Katika Biblia ameandika kwamba atamwadhibu vibaya, lakini ukiangalia katika Jerome Translation, katika Biblia ya Mtakatifu Jerome ambayo imeandikwa kwa Kilatini ya Roman Catholic, vibaya ameandika, ukienda katika Biblia kusoma, atamwadhibu vibaya, maana yake atamkata vipande vipande. Tumsifu Yesu Kristo. Atamkata vipande vipande, maana yake licha ya kumwadhibu vibaya, licha ya kumwadhibu vibaya, lakini atamkata vipande vipande. Lakini anaenda mbali zaidi, anasema kwamba atamweka katika wale wasioamini. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa lugha nyingine atamweka nje ya kanisa. Wasioamini wako nje ya kanisa, wanaoamini wako ndani ya kanisa. Kwa lugha nyingine atamtupa jehanamu. Kwa hiyo mtumishi wa pili ana reflect jehanamu, kwamba huyu mtumishi wa pili ambao tumesema katika aya 45, huyu anatupwa jehanamu, atakatwa vipande vipande. Ukisoma katika Biblia Jerome Translation kwamba atamwadhibu vibaya, maana yake atamkata vipande vipande, na licha ya kumkata vipande vipande atamweka sehemu ya wasioamini. Ina maana kwamba huyu sasa, option ya pili ni kwamba hapa Yesu anazungumzia jehanamu. Sasa kwa wale ambao ni Waprotestanti wataishia hapa, tumsifu Yesu Kristo. Kwa wale Waprotestanti wataishia hapa kwa sababu wenyewe hawana notion ya toharani, wataishia hapa tu, hawataenda chini. Lakini kwa wewe Mkatoliki unaenda mbele. Au sisi Wakatoliki tunasoma Biblia as a whole, tunasoma Biblia nzima. Tunakwenda pale, kuna mtumishi, ukimwangalia mtumishi katika aya ya 47, tumsome huyu 47 tu, ni mtumishi wa namna gani? Katika aya ya 47 anasema mtumishi ambaye anajua matakwa ya bwana wake lakini ajiweke tayari kufanya anavyotakiwa, atapigwa sana. Huyu atapigwa sana, hamna tena zaidi, lakini atapigwa sana. Kwa maana ni kwamba ni mtu anajua wajibu wake ni nini. Mungu amekupa kipaji, labda kipaji cha amekupa labda mali, uweze kuwasaidia maskini, uwasaidii, lakini unamwamini Mungu uwasaidie wale maskini, kwa sababu kila mtu hapa duniani ana mission ya kufanya. Hauko hapa kwa ajili ya bure. Mungu kila mtu amempa mission yake ya kufanya. Vipaji alipo kwa kila mtu Mungu anapokuumba anakupa na mission ya kufanya. Kwa hiyo kila mtu ana mission yake. Hebu muombe Roho Mtakatifu akwambie, je, mimi Mungu amenipa nifanye kazi gani? Ili nitakapokufa asije akaniuliza nilikupa hiki na hiki na hiki hujafanya. Sasa huyu mtumishi katika namba 47 yeye atimizi wajibu wake. Atimizi wajibu wake. Tunaweza kusema kwamba ni mtumishi ambaye hajajitayarisha, ni mtumishi ambaye ni mzembe, anafanya tusema dhambi ndogo ndogo, dhambi nyepesi nyepesi. Hayuko serious katika kumpenda Mungu, hayuko serious katika kumtumikia Mungu. Lakini huyu yeye tofauti na yule wa kwanza, yeye hawa mistreat wenzake, hawatesi wenzake, hawanyanyasi wenzake. Yeye ni mvivu tu, ni mvivu tu katika, yani ni kama wale Wakristo ambao, au kama sisi Wakristo ambao unaishi unashika neno la Mungu vizuri na nini na nini, lakini hauendi extra mile, kwa maana kwamba haumtumikii Kristo. Kuna maana kwamba injili yako hauinjilishi kwa kuwasaidia walio na shida au kwa kujitolea. Ana muda wa kujitolea, ana muda anasali pengine ni kidogo nini, kwa hiyo ana uzembe uzembe kidogo. Lakini Kwa hiyo atumii vile vikarama alizompa vizuri. Kwa hiyo huyu anasema atafanya nini? Huyu ataadhibiwa sana. Kwa hiyo hapa ni kwamba ataadhibiwa sana, kwa hiyo kuna possibility kwamba huyu atakwenda toharani. Na maana zile dhambi ni nyepesi nyepesi ambazo alikuwa hazitilii maanani, lakini ni mwema. Kwa hiyo hapa huyu mtumishi wa tatu atakwenda toharani, atakuwa katika hali ya toharani. Lakini ukienda mtumishi wa nne, tunamsoma katika aya ya 48, ni wa aina gani? Huyu mtumishi wa nne katika aya ya 48 anasema lakini yule afanyaye yanayostahili, lakini yule afanyaye anasema lakini yule afanyaye yanayostahili adhabu, yakini anafanya ambayo yanastahili adhabu, anafanya yule afanyaye yanayostahili adhabu bila kujua atapigwa kidogo. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuna ujinga au ni ignorance katika mambo ya Mungu, anakuwa yeye yani kuna makosa anayafanya bila kujua, lakini alitakiwa afanye bidii ya kujua ni wajibu wake ni nini. Yaani mtu amebatizwa, baada ya kubatizwa kupokea sakramenti kanisani hata haonekani. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo anavifanya bila kujua, kwa sababu hapati mafundisho, kwa sababu hana exposure na mambo ya kiroho, kwa hiyo kuna vitu vingi anavifanya bila kujua. Lakini angeweza kujibitisha akajua, ina maana angekuwa mwema zaidi. Kwa hiyo kuna vitu, kwa mfano anajua kwamba kwa mfano lazima asaidie maskini, asaidie wagonjwa, au awe mtu wa msaada, lakini havijui vitu hivi, hakuna, yani hajihamasishi. Kwa hiyo wakati mwingine yuko ignorant, kuna vitu vingine havijui. Kwa hiyo huyu kwa sababu ya kutokujua, kwa sababu ya ignorance, ataadhibiwa kidogo. Ina maana kwamba huyu atakwenda kutakaswa toharani kidogo. Kwa hiyo unaona kwamba kuna watu, kuna magrupu haya ya nne. Mtumishi wa kwanza ni yule ambaye ni mtakatifu, ambaye anajua wajibu wake na anajiongeza. Anajiongeza kwa kufanya sadaka, kwa kufanya vitu vya ziada. Anajitoa katika mambo ya Mungu. Vile vile kisha kujitoa, anamtangaza Kristo. Anafanya vitu ambavyo ni vya ziada kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Huyu atapata tuzo. Ina maana tuzo lake atakwenda mbinguni. Lakini kuna huyu mtumishi mwingine ambaye yeye amekwenda anafanya na dhambi za mauti, anaonea watu, anatesa watu, hawezi hata kuungama. Kwa hiyo muda wake wa kufa unapomkuta, unamkuta yuko shagala bagala. Ina maana kwanza ni mtu ambaye watu wanasema afadhali fulani amekufa. Nadhani unaweza kusikia kwamba mtu fulani alikuwa anatusumbua, bora amekufa. Pengine alikuwa ni jambazi au pengine alikuwa ni malaya au whatever the case. Unaweza kusikia bora amekufa. Unaona kwamba hata watu wanaopata relief kwa kufa kwake. Kwa hiyo huyu anasema kwamba atamwadhibu vibaya. Ili katika nimesema Jerome translation ni kwamba atamwadhibu vibaya ni kwamba atamkatakata vipande. Lakini badala ya kumkata, licha kumkatakata vipande, atamweka sehemu ya wasioamini. Kwa lugha nyingine atamtupa jehanamu. Lakini kuna mtumishi wa nne ambaye katika aya ya 43, sorry, aya ya 47, huyu hakujitayarisha. Huyu hakujitayarisha, lakini yeye hakuwapiga wenzake, hakuwatesa wenzake. Lakini alikuwa anatenda dhambi nyepesi nyepesi, dhambi za kawaida nyepesi, lakini hakuwa mtu wa toba, hakuwa na bidii kama yule wa mwanzo. Kwa hiyo huyu atapigwa, atapata severe beating, ina maana atapigwa sana. Lakini tumwambia atapigwa sana, hataenda sehemu ya pili. Sehemu ya yule ukiona wa pili katika aya 45, huyu amekwenda, yani amekatakatwa vipande, lakini akapelekwa sehemu ya wasioamini. Jehanamu ndio sehemu ya wasioamini, kwa sababu tunapozungumza jehanamu ni nje ya kanisa, ni nje ya ushirika mtakatifu, ambao tumesema ushirika mtakatifu ni sisi tulio duniani, ni marehemu wanaoteswa toharani na mbinguni. Lakini unapozungumza jehanamu ni nje ya Kristo. Wale wako nje ya Kristo kabisa, wamelaaniwa. Wamelaaniwa, wako nje ya Kristo. Lakini toharani wako ndani ya Kristo, kwa maana wao ni swala la muda tu. Kwa hiyo sisi tunaweza tukawasaidia hawa kwa kuwaombea. Tunapowaombea basi wanakuwa Mungu anawapa faraja. Na njia nzuri ya kuombea marehemu toharani ni ibada ya misa takatifu. Lakini njia nyingine unaweza kusali rozari. Kwa hiyo unaweza kuona leo nimezungumzia fundisho la Yesu ambalo amelizungumzia vizuri kuhusu toharani. Amezungumza eschatological options after death, yani matokeo ambayo matokeo ya mwisho unayapata baada ya kufa, utakwenda position gani? Mtumishi wa kwanza ambaye ni mwaminifu, ambaye ametenda matendo mema, ametumia karama zake vizuri, amekuwa ni mtu wa toba, huyu atapata zawadi ya uzima wa milele. Bwana wake atampa madaraka, kwa maana yake atampa mbingu. Lakini mtumishi wa pili ni yule mbaya ambaye alikuwa anatenda dhambi za mauti, na licha ya pale amewatesa wenzake, amewatia watu uchungu, amewatia watu hasara, amewatia watu machozi. Huyu Mbaya zaidi hakutubu, yani kwa maana kujitubu kwamba kila mtu anakosa, lakini kwa sababu Mtakatifu Jerome anatuambia kwamba Mungu hatatuuliza kwa nini tulitenda dhambi, ila atatuuliza kwa nini hatukutubu, kwa sababu anajua sisi ni wadhambi, tunadondoka. Kwa hiyo kutokutubu na wakati umepewa sakramenti ya kitubio ni ishara ya kiburi. Unaona? Kwa hiyo huyu mtumishi wa kwanza tunaona kwamba yeye ana kiburi. Lakini mtumishi wa pili, mtumishi wa tatu katika 47 ni kwamba ni mzembe, lakini ni mtu ambaye anatubu, lakini hayuko serious katika kujiweka sawa, katika kujitakasa. Na wa nne ni mzembe, ni kwamba yeye anabatizwa, anafanya sakramenti zingine kawaida, lakini anakuwa mambo mengine ya msingi ambayo anatakiwa kuyafanya hayafanyi kwa kutojua. Huyu tunaambiwa kwamba ataadhibiwa kidogo. Kwa hiyo ina maana watatu na wanne hawa wote wanakuwa katika, wote wanakwenda toharani. Lakini wa kwanza tumesema anakwenda mbinguni, na wa pili katika aya ya 45 anakwenda jehanamu. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba this is an allegorical interpretation ambapo Yesu amezungumzia jehanamu, kwanza amezungumzia mbingu, afu kwa mtumishi mwaminifu atapata mbingu, lakini amezungumzia jehanamu kwa mtumishi ambaye yeye hajajitayarisha, kwa maana kwamba hajaungama, hajajitakasa, lakini ameishi katika hali ya dhambi za mauti, hajatubu, hajajitayarisha, huyu atapotea, atakwenda jehanamu. Lakini mtumishi wa tatu katika aya ya 47 ni yule ambaye yeye, lakini katika aya ya 47 ni yule ambaye yeye unaweza kusema kwamba hakutumia vipawa vyake vizuri, hakutumia vipawa vyake vizuri, lakini ni mtu ambaye ni mwema. Kwa hiyo huyu ataadhibiwa sana. Lakini wa 48 ni yule mtumishi ambaye anafanya makosa bila kujua. Ina maana hana bidii, hajibidishi katika mambo ya kiroho, hajibidishi katika kumpenda Mungu, ni mzembe mzembe, lakini anampenda Mungu, anampenda Mungu na vile vile ni mtu ambaye anafanya toba, lakini haiko serious katika malipizi yake. Kwa hiyo huyu ataadhibiwa kidogo. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba tunaipata jehanamu amezungumzia, unaipata mbingu, jehanamu, toharani katika hizi scenario za watumishi wanne. Kwa hiyo Yesu amezungumzia toharani. Kwa hiyo hili ni swali ambalo nilikuwa nalijibu kwamba wapi Yesu amezungumzia toharani. Ni kweli kama nilivyosema hajazungumzia literally kwamba hii ni toharani, lakini yale mazingira ambayo tunapozungumzia toharani unaona yamejieleza vizuri. Mpendwa mtazamaji, nikutakie siku njema. Tumsifu Yesu Kristo. Vivo Christus.